Ni fadhila, fadhila.
Shukurani, shukurani ya punda ni mateke. Fadhila.
Binadamu hawana utu, kumbe nyoka si watu, wamejawa ulaghai, awe ndugu au rafiki, wote ni wanafiki, kikulacho kindani, usilipe baya. Oh, sote tupo chini ya jua. Ah, yeah. Usifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mema au mateke ni fadhila, fadhila.
Gengeni. Gengeni. Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Ah, kumbe kuna mtu. Aja nimeita sana hapa sijaona mtu. Mani yuko wapi?
Ah, kaka katoka mara moja akasema nimwangalizie hapa.
Ah, sawa. Nije kusalimia tu.
Ah. Ningekusaidia labda.
Ah, hamna, niko naja kuja kusalimia tu. Vipi lakini kuwa makini. Ah, okay.
Unataka kukimbia? Wewe si unataka kukimbia? Aya, kimbia nikuone sasa. Nyie si mnajifanya mabingwa wa kukimbia. Aya, kimbieni niwaone. Hivi ujiulizi geti limefungwa lakini nimeingiaje humu? Oh, sasa sikiliza nikwambie, hii ni darubini. Popote ilipo lazima itakunasa. Aya, sitaki maneno mengi, sijali ni muda gani, saa ngapi, nataka vitu vyangu.
Sawa. Hapana. Tulipanga kwetu tukuletee dada, lakini tulivyotoka pale dada hatukuwa na kitu, hatukuwa na hela mfukoni. Tutoka pale tukaenda kwa shangazi kumuomba hela ili tukajaribu kununua hivyo vitu. Shangazi alisema ndio maana tukumechelewesha hivyo vitu, tusamee dada yake.
Nyamaza huko. Hebu acha ngojera ngojera zenu. Sikiliza nikwambie. Sijawahi kushindwa na sindano aliyakuwa mimi mwenyewe pini. Sijui unanielewa? Sijawahi kushindwa na farasi niliyempanda mwenyewe. Nisikilize nikwambie, sijui ni muda gani, ni saa ngapi. Nawapa dakika 5. Nataka hivyo vitu. Ila mkicheza ya Mungu. Hilo ni trailer. Mkanda unakuja.
Halo. Sasa wewe kama nilivyokuambia rafiki yangu, usije pale nyumbani. Nimevusha yaani nakwambiaje shemeji yako kaja pale nyumbani, ninavyokuambia muda huu yupo yani. Wewe si unajua nyama mpya bwana ilivyokuwa tamu. Yaani hapa ninavyokuambia nimetoka tu kule kwenye makelele kwa sababu siku kuna watu wanasaga, nimekuja huku ili uweze kunisikia vizuri. Hapa nimetoka nenda kumchukulia chips. Nachukua chips na zangu nyumbani. Kwa cha msingi usije nyumbani mpaka nitakapokutaarifu bwana, shemeji yako ametoka njoo. Na kusisitiza tena ndugu yangu, na kujua akili zako mbovu. Oho. Haya basi poa.
Bila mfadhili mbuzi takunywa mchuzi, wahenga walisema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani, shukurani ya punda ni mateke.
Umeshtuka kuniona?
Umeshtuka kwa sababu hukutegemea kuniona hapa. Sikiza nikwambie Hansi. Hansi, mimi sio mjinga wala mimi sio chizi. Hansi, kukupa moyo wangu mimi, kukupenda wewe, uliona kama vile nimekosa pa kukimbilia. Hapana. Ila Hansi, umenifanya mimi mjinga. Hansi, leo hii wewe unanichiti mimi, si ndio? Nimeshindwa kuwalisha wazazi wangu kijijini. Nimeshindwa kuwapa misaada wote waliokuwa wanataka misaada, ili mradi wewe uvae, ule na uishi vizuri. Lakini wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye umediriki kuniumiza moyo. Ni kwa sababu ya utu, ni kwa sababu ya moyo mzuri. Niambie, ni kwa sababu mimi ni mjinga, nimekosa akili?
Hapana mpenzi wangu Eneka.
Au zile hela zote nilizokuwa nikiteketeza kwa ajili yako ni mara mia ningechukua nikajifutia machozi yanayonitoka leo. Naweza kusema kwamba katika elfu ya wanaume sijawahi kuona mwanaume kama wewe.
Hapana mpenzi wangu Eneka.
Sitaki.
Si umeridhika? Umeridhika?
Hapana.
Naomba kila kitu changu nilichokukabidhi na kukupa uniletee mimi. Ninavyoondoka sitaki kusikia neno lako la kwanza wala la mwisho, na wala sitaki kusikia neno lako la katikati. Nataka vitu vyangu.
Nisikilize basi mpenzi wangu Eneka.
Kafunge duka, lete funguo, kakusanye kila kitu, alafu niletee mimi.
Usifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mema au mateke ni fadhila, fadhila. Sifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipwe mateke au mema ni fadhila, fadhila.
Kaenda wapi? Maana sija akaniona hapo ikatabu, maana yako. Wewe mama kabibika anaona ana roho mbaya humu ndani, anaona ana roho mbaya hatari, unaona? Mimi jua tu. Asiona kama hii nyumba yake peke yake. Yaani sijui upoje jamani. Mimi kuweka tu hapo ndo ishia kuwa noma. Yaani katoa kila kitu. Anajua anakaa nyumba yake peke yake.
Usifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mema au mateke ni fadhila, fadhila. Sifosi upewe zile fadhila njema, fadhila.
Maza.
Suraji nimemkuta. Suraji marahaba, Suraji nimemkuta.
Shikamoo mama. Yaani mama mdogo, wewe unazidi kupendeza tu.
Suraji nimemkuta na haraka na shida na kila nikipigia simu yake ipatikani, kakako yupo.
Itakuwa zimeweka chachaji.
Sasa umwambie akirudi mama mdogo anakutafuta hala hala. Umwambie namtafuta na shida naye kakako. Kila nikimpigia simu yake ipatikani. Mwambie akija tu mimi namtafuta.
Aza maza mimi nitamwambia nini jamani?
Zote ipo chini ya jua.
Aza mimi simwambiwa yani watu yanambia mimi simwambiwa kwanza mwanani wenyewe mimi hata sipaelewi.
Usifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mema au mateke ni fadhila, fadhila. Sifosi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mateke au mema ni
Halo. Wewe mbona ufiki muda wote? Mimi nimekaa na kusubiri, hizo chips zimekuwa na foleni au? Anaona umenigandisha maana nimekaa na kusubiri. Nishakwambia mimi nataka niondoke au? Haya ndio ufanye haraka sasa. Haya poa. Haya.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Umemaliza bingwa wa kuiba umeza watu hapa mjini. Yaani mtu unapambana usiku kucha, natafuta kwa ajili ya kinyago fulani hivi mwenye rangi kama yangu, kumbe hela zake zinaishia kwenye makopo ya kule duka la madawa na vipodozi. Maana we madawa na vipodozi.
Hebu kazunguke maduka yote afu kaulize.
Mama, taarifa zako ninazo. Mimi ndo mke wangu, unasikia? Taarifa zako ninazo kuanzia unaingia na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka mambo yasiwe mengi, ingia chukua kilicho chako.
Hongera kwa hilo. Anipite.
Upite ukachukue vitu vyako.
Nataka nipite.
Kwa nini nachoongea ukisikia?
Sikuelewi unaongea nini? Ngonjera, nyimbo, kitu gani? Ongea nikuelewe. Sio unaongea tu juu juu hivi eti sijui mke wangu sijui nani. Huyo mke huyo rais mwenyewe ana mke. Sasa sijajua wewe mke kivipi labda. Hem, nifafanulie. Mimi naona unaimba tu, sijui unisaidie kucheza.
Unisaidie kucheza, si ndio? Hivi unavyoniona hapa ujiulizi chochote? Afu wewe sikiliza.
Kwanza nipishe niingie ndani.
Usinione mimi wapi? Ndani kwangu. Wewe unijui.
Aya, mama mwenye nyumba akachukue kodi yako.
Na usinijibu shiti, sawa? Usinijibu vibaya. Yaani usinitafute mtaa wote wakaniona mimi mchafu, sawa?
Nilinde. Nilinde bwana, Mama Samia analindwa sembuse mie.
Aha.
Au kumbe nyoka si watu wamejawa ulaghai, awe ndugu au rafiki, wote ni wanafiki, kikulacho kindani usilipe baya.
Nikulinde.
Oh, sote tupo chini ya jua.
Nakulindia hela.
Usifasi upewe zile fadhila njema, fadhila ulipe mema au mateke ni fadhila, fadhila.
Kafiri. Machiti tu na umeme.
Sifasi upewe zile fadhila njema, fadhila.
Naomba utambue kitu kimoja, mpumbavu, mshenzi, kapuku, fala kabisa wewe. Nitarogwa na watu wote katika ulimwengu, lakini sio wewe mshenzi na wewe bibi yako pamoja na wewe mama yako mdogo. Damu yangu kamwe haiwezi kunichezea mimi. Nitachezewa na watu wote, lakini sio nyie wapumbavu. Watoto wadogo sana nyie. Alafu hivi unajisikia hata vibaya wewe? Huna hata huruma. Yaani hata kusahau kama ni nani kwako. Hata kuvuta tu picha kidogo kwamba huyu ni kaka yangu kaniachia ziwa, tulizaliwa wote, tukalelewa na wazazi wetu, huyu kaka alinilea mimi. Hujisikia hata vibaya hata kidogo. Pamoja umeingizwa katika chama cha uchawi, unashindwa hata kidogo kuvuta tu picha, taswira tu ya nyuma kwamba huyu ni kakaangu, yule ni pacha yangu, tumelala naye tumbo moja. Huna. Hujisikii vibaya? Sasa nisikize kitu kimoja. Katika ya maisha utatamani kuvaa nguo nyingi nzuri sana, lakini sio sanda. Utatamani kulala kwenye kila aina ya nyumba nzuri, lakini sio kaburi. Hata lipambwe vipi nikwambie, hata lijengewe marumaru kiasi gani, huwezi kutamani kulala katika kaburi. Hivyo basi mnajisumbua bure tu. Siwezi nikashuhudia kifo changu kinakuja kirahisi rahisi tu, eti from nowhere tu, eti mnaniwangia mimi eti mniue, nikawaangalia tu. Hivyo tutapambana tu.
Hivi wewe nikuulize, undugu gani unaozungumzia mimi na wewe? Undugu wangu mimi na wewe uliisha pale ambapo baba na mama walipolala katika mgongo wa ardhi. Alafu nikwambie tu, na ushukuru Mungu tu, hicho kidude chako sijui ndo kinachokusaidia. La sivyo ningekuwa nimetushafyonza hizo damu zenu.
Sasa kama mlikuwa mniogopi, kwa nini mlinikimbia kule? Wewe na mama yako mdogo. Kwa nini mlinikimbia? Kwa nini mlinikimbia nakuuliza? Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Sio nataka kunishonza mimi. Kabla hujanishonza nataka nikuonyeshe wewe. Nimekutana na wewe mshenzi mwenzio huko. Afu kanikimbia vile vile. Na wewe kama unaweza nikimbia sasa.
Fadhila,